Mkoa wa Mbeya inatoa taarifa ya utendaji kazi katika kipindi cha mwezi Januari hadi Machi 2023. Kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa toleo namba sura namba 329 toleo mwaka 2022, TAKUKURU ina majukumu makuu matatu ambayo ni kuelimisha jamii juu ya rushwa na madhara yake, kufanya uchambuzi wa mifumo kwenye taasisi za umma na binafsi ili kubaini mianya ya rushwa na kushauri namna bora ya kuziba mianya hiyo, pamoja na kufanya uchambuzi wa uchunguzi wa tuhuma za rushwa na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani baada ya kupata kibali cha mkurugenzi wa mashtaka yani DPP. Kuna eneo lingine la tano lilikuwa ni la mashtaka, uchunguzi na mashtaka, na hapo katika kipindi hichi tulikuwa tumepokea jumla ya malalamiko 92, ambapo kati ya haya 44 yalihusu rushwa na 48 yalikuwa yanahusu haihusu, yaani hayahusiani na rushwa. Katika malalamiko haya ambayo yalikuwa yanahusu rushwa, uchunguzi ulianzishwa na zipo katika hatua mbalimbali, na kwa malalamiko ambayo hayahusu rushwa, wananchi walishauriwa namna bora ya kushughulikia malalamiko yao. Kwa kuwa malalamiko yasiyohusu rushwa yalizidi asilimia 50 ya makosa yote yaliyopokelewa, jitihada za uelimishaji zinaendelea ili jamii ifahamu ni yapi yasiyo makosa ya rushwa na sehemu gani sahihi ya kutolea taarifa ya malalamiko ya aina hiyo pindi wanapopatwa na shida. Leo kuchunguza vitendo vya rushwa na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani kwa kibali cha mwendesha mashtaka au unasema mkurugenzi wa mashtaka, na wale wote watakaobainika kujihusisha na vitendo vya rushwa kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa na ambayo wanachukulia sheria. Labda niseme hayo ndio hiki tupo. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya umejipanga kufanya mambo yafuatayo na ambayo ndio yanafanyika: kuendelea kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki kwa kufanya mikutano ya hadhara katika ngazi ya kata ili kuwawezesha wananchi kuibua kero, ili kero hizi ziibuliwe zilizoibuliwa ziweze kufuatiliwa na majawabu kutoka kwa watoa huduma wa mkoa wa Mbeya kwa jinsi wanavyoendelea kushirikiana na ofisi ya TAKUKURU katika kufichua vitendo vya rushwa kwa kutoa taarifa ya vitendo hivyo. Tunawasihi waendelee kushirikiana na ofisi yetu kwa kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa, nasi tunaahidi kuzifanyia kazi kwa wakati taarifa tunazozipokea. Vile tunawaasa wananchi kufuatilia na kuhoji hatua ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyopo katika maeneo yao ili kudhibiti ubadhirifu wa fedha za miradi hiyo, na tunawaalika waendelee kushiriki kwa dhati katika programu ya TAKUKURU Rafiki kwa kutambua kero zilizopo katika maeneo yao ili kero hizo zitafutiwe majawabu kutoka taasisi zinazotoa huduma kwa wananchi hawa. Ombi kwa wananchi wote ni kuendelea kutoa taarifa za watu wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.